Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi washabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wapenzi wa chaneli ya Imam Mohamed Malina, leo pia nakuletea mada inasema dua hii ni kiboko kwa mtu ambaye, kwa mwanga ambaye yuko juu ya nyumba yako. Dua hii ni kiboko kwa mwanga ambaye yuko juu ya nyumba yako. Wanga yani ni watu ambao muda wote akuharibia starehe wakati wamelala, ndio kazi zao. Yani sisi tunaingia kulala, wao wanatoka kwa ajili ya kutudhuru, kwa ajili ya kutusumbua, kwa ajili ya kuhakikisha tupate usingizi na kufanikisha mambo yao. Maki vikao vya wachawi usiku ni kwa ajili ya kuwachukua watu misukule. Yani watu wengi wanaokufa vifo vya Mungu ni wachache sana. Wengi wanakufa vifo vya wachawi, utake usitake. Na hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zama za mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema vifo vingi vitakuwa vya vini macho. Sasa ukipinga hayo umempinga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna la upuuzi alizungumza, isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah. Allah mwenyewe amethibitisha ndani ya Qur'an. Kwa hiyo ndugu zangu, namna gani utamwadhibu mtu ambaye amepanda katika nyumba yako na anakusumbua ulali? Yaani wewe ukiingia kulala, yeye juu mara nyau nyau, mara vishindo juu ya bati, kaka kaka kaka, hamna kulala watu, mnahangaika eti mnaweseka, mnaogopa nyinyi Waislamu pia. Ya. Yaani rahisi kweli kweli kumdondosha huyo mtu. Ukahisi kuna kitu chochote kimepanda juu ya bati, nakupa faida hiyo. Nyoosha kidole chako hapo hapo unapohisi ndipo kuna shida. Nyoosha kidole chako alafu soma Ayatul Kursi. Basi soma Ayatul Kursi, lazima uweze ukafika mara ya pili, uweze ukafika ya tatu, bado hicho kitu kipo. Lazima utasikia kishindo kikubwa sana, atadondoka biidhnillah. Na uwe na yakini hiyo kama mimi namdondosha biidhnillah. Wengi sasa mnajaribu, yani naambia tumia Ayatul Kursi kumdondosha, unaambia Ayatul Kursi, Ayatul Kursi ndio itamdondosha. Hapana, yani wewe wakati unanyosha mwambie Allah amdondoshe kupitia maneno yake matukufu. Mwambie Ayatul Kursi, ya Rabbi, ni maneno yako, na kuomba mdondoshe huyo atoke kabisa kwenye paa langu. Yani wewe ukianza tu kusoma kishindo kikubwa utakisikia. Hii ni mjarabu, sisi tushafanya. Na sisi wa matabibu tunafanywa, tunajaribiwa sana. Kweni makini matabibu. Ndio kuna mada nimefundisha, wewe ukiuguliwa mtu usikurupuke na hospitali, wewe una vita ya viumbe ambao wewe waoni, wao wanakuona. Kwa hiyo ndugu zangu, unanyosha kidole unasoma dua, lazima adondoke, lazima. Sasa ni khiari yako. Akishadondoka na kupa faida nyingine, unaweza ukaendelea kunyosha kidole hapo alipodondokea, unasoma Ayatul Kursi kwa nia ya kuima Allah mfishe kabisa. Mwambie ya Rabbi, nakuomba mfishe huyu, wewe ndio mwenye kuuisha, wewe ndio mwenye kufisha. Mnyoshe kidole maeneo hayo ya kishindo hicho kilichodondoka, afu soma Ayatul Kursi. Kwanza hatoinuka akidondoka. Naam, lazima kabisa adondoke. Na ukishanyosha kidole chako, alafu ni nia yako sasa utatia. Ukitia nia kwamba Allah amfishe, wallahi lazima Allah atamfisha tu. Ayatul Kursi ni aya ambayo watu hawajajua inagaragaza uchawi. Hakuna mchawi, hakuna uchawi unashindikana kwa Ayatul Kursi. Watu tu mko vibaya, watu tu akida mbovu, watu tu mnamuaminia watu, mnaaminia mashekhe wenu, mwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Qur'ani leo watu wameiacha, sasa wamehamia kwenye dawa kabisa. Amesema watu wanasema kabisa dawa ukikalia Qur'ani tu huwezi kupona. Mix labda lazima uchanganye na dawa, wameamini hivyo. Kumbe watu wanafanya biashara ya dawa. Ndio tunaona mtu anakufundisha dua, mwishoni anakufundisha dawa, anakufundisha dawa, mwishoni anakufundisha dua. Hapana, Ayatul Kursi inamdondosha na ukiamua unamdunda. Lakini umpige ngapi? Unasoma Ayatul Kursi 74. 70, nakupa faida hiyo. Nyoosha kidole, soma 74, wallahi lazim. Yaani akishadondoka unaendelea kusoma Ayatul Kursi, hainuki. Hainuki.
Na ukaendeleza 74 kwa nia Allah mfishe, mwambie Allah, Allah kuamfishe huyo, utashangaa. Yaani hata wakijitahidi sana wale wanga wenzake lazima waje kushirikiana kumtoa. Wanaweza wakamhamisha hapo na akaenda akafia nyumbani kwake, ima wakamhamisha kisha kufa wanakwenda kumweka ndani. Eke asubuhi tunasikia watu wanalia, kafa kikweli kweli huyo, kaondoka. Kwa hiyo hiyo hali ikikutokea wewe ambaye umefanya hivyo, ikitokea ukahisi jirani ameondoka na ameondoka, ujue huyu ndiye alikuja kuniwangia. Watu hawadhuriki na watu wa mbali bwana. Lazima tuambie mambo haya yapo. Yapo bwana. Na mtu akasema hawezi kudhurika na mtu wa karibu, huyo kajidanganya tu. Haya mambo yapo, ndio maana tunahusia na nyinyi watu wa karibu, acheni kutudhuru, acheni kudhuru ndugu watu wenu, jirani zenu. Sheria zipo zimepambanua, tumpende jirani, tuwapende ndugu. Lakini leo ndugu ndiye anaathirika kulingana na kutokana na wewe mtu wa karibu. Na si haya si ajabu Yusufu, Nabii Yusufu alidhurika na watu wa tumbo moja. Wakamhusudu tu kwamba baba amempenda sana huyu, wakamhusudu. Wengine wanasema tumuue, wengine wanasema tumtupe kisimani, na akatupwa, na atupwa katika kisima ambacho aliyoko juu haoni na yeye aliyoko ndani haoni. Sio walidhamiria kumfanyia vibaya, lakini watu wa nyumbani. Kwa hiyo haya mambo yapo, ndio maana tunawaelimisha tumuogope Allah, acheni kufanya dhuluma. Watu ambao wanafanya dhuluma ndugu zao hawataipata pepo ya Allah. Watu ambao wanafanya dhuluma, wewe muendelezee hizo 74 kwa nia ya Allah mfishe. Mwambie Allah, ya Rabbi, huyu na kuomba mfishe huyu. Allah atamfisha tu, kwa sababu watu mmekuwa auliya Allah, yani vipenzi wa Allah, ni lolote unalomwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tumetanguliza mada hiyo, tukafundisha tuwe karibu na Allah, tuwe wachaji Mungu, ili kusudi Allah tukimwambia tu anafanya. Tusitegemee watu, tusitegemee viumbe. Allah tuongoze katika mambo haya. Kwa ndugu zangu, nakuombeni sana sana sana, tumieni Ayatul Kursi wewe ukihisi bati lako linachezewa. Lakini pia jitahidini sana kusoma dua kabla ya kulala. Nyinyi mara nyingi watu wengi wamesoma dua kwa ajili ya miili yao tu kabisa. Mtume sasa akatufundisha tusome Suratul Bakara, ni kinga ya nyumba. Someni Bakara. Uweze kusoma Bakara yote, soma aya za kwanza Suratul Bakara, soma aya za mwisho Suratul Bakara, soma na Ayatul Kursi Suratul Bakara, kwa nia ya Allah ikinge nyumba yako. Mwambie chochote juu ya nyumba yako. Ya Rabbi, nakuomba kwa utukufu wa maneno yako, wachawi, wanga, wezi, vibaka wasiione nyumba yangu. Hivyo hivyo Mungu anafanya. Ukimaliza kusema tu na una yakini, jeshi la Allah limejaa. Wallahu junudu samawati wal ardi, Allahu junudu samawati wal ardi, Allah ana majeshi mbinguni na ardhini bana. Kuna visa vingine tunabidi tuwape tu. Mimi natoa kisa hichi kwa faida. Mimi nimelala siku moja kweli hivi hivi nikafanya, nikasikia kwenye bati kiki kiki kiki, nikanyosha kidole nikasoma Ayatul Kursi, kishindo kikubwa kikadondoka ki. Sasa nikaona sasa naweza nikasoma mtu nikakuta kafia nyumbani kwangu, nikahofia, nikaacha hiyo. Kumbe mimi wakati nafanya ile habari nasoma ile Ayatul Kursi, mtu ameshadondoka chini, wamekuja msururu wanga kwa ajili ya kunidhuru. Nyinyi wafanyaji ruqya mna maadui, mjikingeni sana kwa Allah. Wamekuja kunidhuru, lakini habari ni kuja kuipata asubuhi wakati nafanya mtu ruqya, akapanda mchawi. Yani Allah alimleta mchawi makusudi kwenye kichwa cha mgonjwa, ili kusudi kuniimarisha. Niwaambia nyinyi mnafanya kazi ya ruqya, Allah yuko karibu na nyinyi, anawapeni habari ya mambo mengi sana kupitia viumbe wake. Yani amepanda shetani, anasema Sheikh, jana usiku kile kishindo ulisikia wewe, tulikuja sisi kwa nia ya kukudhuru, tulikaa kikao katika shule ya msingi tukasema wewe bana, kwa nini unatusumbua? Kwa nini watu shawaroga wanasoma dua wanapona? Wewe una Mungu kweli au unajaribu jaribu? Ndio tukaja rundo wote. Lakini kila tukisogea hapa katika nyumba yako mili inaisha nguvu, tunarudi nyuma. Lakini mwenzetu ambaye ni kiongozi akasema mimi mnakwenda, akalazimisha yeye akaenda hivyo hivyo. Anasema wakati anapanda juu ya bati tukasikia mwenzetu anaanguka. Wakati ameanguka wanasema tukaona wakati tunasogea sasa tumsaidie tumvute, tunaanza kumvuta. Anasema kulikuwa na kokoto hapa ndani mbele ya nyumba yako, kokoto hizi za ujenzi, mawe mawe madogo yanapondwa kwa ajili ya kufunga lenta na kadhalika. Anasema moja ilitoka hapo ikaja kampiga katika mguu. Basi sasa akata kutembea sasa hawezi, tukalazimisha tukamvuta na sasa yuko hospitali. Yale maneno wakati anaongea ile shetani, kwanza sikuyaamini, hivi kweli inawezekana? Asubuhi nikabidi nende, jioni nikapata muda nikaenda hospitali. Kweli nikamkuta yule mama yupo.
Bibi mmoja hivi alijifanya ndio kiongozi, Allah kamdunda. Allahu junudu samawati wal ardhi, Allah ana majeshi mbinguni na ardhini. Kwaona kokoto zikabadilika zikawa jeshi la Allah. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala tumtegemee tu. Man yatawakkali ala Allah fa huwa hasibu, mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosha. Wanalazimisha kuingia kwangu, wanashindwa, nguvu zinawaishia. Analazimisha kiongozi wao, kokoto inatoka hapo. Jiulize nani alitoa kokoto, afu nani alimpigia yule mama. Na nadhani, sidhani kama alipona. Sidhani kama alipona. Mambo mengine siwezi kuzungumza katika media. Kwa hiyo ndugu zangu, nasema mambo haya kuaminisha watu. Fanyeni, mjikingeni sana kwa Allah, alafu aminini Allah yupo na anawafanyia. Acheni kuchanganya changanya vitu katika majumba yenu, someni dua, na kama huwezi kusoma dua basi somea maji. Somea maji basi, angalau yale maji yanadekiwa ndani ya nyumba yako muda wote. Ikiwezekana hata juu ya paa, kama wale msiolala manyau nyau, mwaga tu juu ya paa. Mwaga tu juu ya paa na mwaga tu juu ya paa. Hakuna shetani ataingia katika nyumba hiyo, hakuna shetani atapanda juu kwa ajili ya kusumbua. Kwa hiyo wewe nyosha kidole, soma Ayatul Kursi, ndio ilikuwa mada. Nyosha kidole, soma Ayatul Kursi, lazima adondoke, na uwe na yakini kwamba lazima atadondoka, kwa sababu Allah, Ayatul Kursi ni maneno ya Allah, na umemwambia Allah kabla hujanyosha kidole. Sawa? Mwambie Allah, ya Rabbi, nakuomba adondoke huyo kupitia utukufu wa maneno yako Ayatul Kursi. Ukianza tu lazima adondoke. Ile Allahu la ilaha illa huwa lazima awe iko chini. Alafu ni khiari yako kumdondosha, kummaliza kabisa biidhnillah, au kumsamehe. Nakuombeni sana msubscribe channel yetu hii kwa ajili ya kusupport pia, na pia comments zenu andikeni kila ambacho mnafaidika nacho, na pia kutusupport. Maana unapoona comments zinakuwa nyingi, unaona kabisa kumbe watu wanafuatilia, unazidi kutupa hamasa ya kukuandalia mada faida. Haya mambo Allah ametupa sisi, lakini akatupa sisi ili tuwape nyinyi, hajatupa sisi ili haya mambo yao ya kwetu kwetu. Allah hapana. Allah akatupa sisi ili kusudi pia tuwape nyinyi. Kwa ndugu zangu, nakuombeni sana msubscribe hii channel yetu na kushare katika magrupu mbalimbali. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ha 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 ha.